Habari, nakukaribisha katika kuandaa kompyuta yako for software development. Zifuatazo ni baadhi ya software nadhani unatakiwa kuwa nazo na huenda ukahitaji katika maisha ya kila siku ya programming. Katika vipindi vijavyo hapa kwenye yesayasoftware.com tutatumia hizi software kwenye projects mbalimbali. Baadhi ya hizi software nyingine ni machaguo yangu binafsi, ila unaweza tumia mbadala hizi kwenye baadhi ya maeneo. Tuanze na WAMP. WAMP inatumiwa na kompyuta zenye Windows tu na imeunganisha vitu vitatu muhimu for any PHP application development. Vitu hivi vitatu, moja ni Apache. Apache ni web server, mbili ni PHP, na bila hii your computer cannot interpret your PHP code. Tatu ni MySQL ambayo ndiyo Relational Database Management System. Kama unatumia Mac, hapa utainstall MAMP, na kama unatumia Linux, basi utainstall LAMP. Pia it's okay kutumia other alternatives like XAMPP ambayo inafanya kazi sawa tu na hizo ambazo nimezitaja hapo juu. Git ni versioning control software ambayo itakusaidia kutrack changes in your project. Si hivyo tu, pia if you are working in a team, utaweza kushare code with your colleague. Node is a cross-platform runtime environment for developing server-side web application. Mara nyingi ninaitumia kumanage libraries. Kuna open source package nyingi ambazo utapenda kuinclude in your project. Sasa kwa kutumia Node Package Manager NPM ambayo ni package ecosystem, utaweza kuinstall na kuuninstall hizo packages kwa urahisi zaidi. Composer ni dependency manager for PHP application. Hii ina provide standard format ya kumanage dependencies for PHP software and required libraries. Ni vizuri ukawa aware that Composer ina run kwenye command line kwa kuinstall dependencies for an application. Software nyingine ni Ruby. Tutaongea baadaye kuhusu Sass. For now ujue Sass inatengenezwa na Ruby. Sasa ili tuweze kurun Sass ni lazima tuinstall Ruby. Ruby inapatikana kupitia website ya ruby-lang.org. Ila kwa Windows ukitaka kuinstall ni vyema ukatembelea website ya rubyinstaller.org. PHP Storm hii ni editor especially for PHP application development. Ni kati ya editor ninayopenda tumia. Inanipa urahisi kunavigate between classes and methods. Pia shortcut yake ya shift shift helps easy finding anything in your project. Sublime Text is a very beautiful and fluid editor. Inakufanya uenjoy maisha ya programming. So I recommend you try it. Kwa project za Android tutatumia Android Studio, which is the official IDE Integrated Development Environment for Android application development. Kwa project za Java tutatumia Eclipse. Utahitaji install Java Development Kit kama bado hujafanya hivyo. And finally, for any .NET application development, C#, ASP, VB na kadhalika, we have only one choice, Visual Studio. Kwa kumalizia, hakikisha una update your software mara kwa mara, itakusaidia na kurahisishia kazi zako. Usisite kuuliza swali kama kuna mahali nimekuacha, na tembelea social network accounts za Yesaya Software pamoja na website maridadi kabisa ya yesayasoftware.com.